You seen the short history about the chamber?
Na chumba ambacho ndio kubwa kama huu hapa, walikuwa wanakaa watumwa 75.
Kidogo, please.
Chumba hiki huko walikuwa wanakaa watumwa 50, na walikuwa wanakaa hapa siku 2 au siku 3 kabla ya kupelekwa sokoni kwa ajili ya kuuzwa.
Mambo. Siga. Come. Ah.
Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo walikuwa wanahifadhi watumwa kabla ya kupelekwa sokoni.
Walikuwa wanakaa hapa kwa chakula kidogo na maji kidogo, lakini lengo la kuweka
Hapa eneo hili.
Yeah.
watumwa katika
Kwa
Na
mazingira haya ili kuwajaribu na zao, na madhubuti na yote ni dhaifu.
watumwa wakitoka kule Central Africa na East Africa wanafika Bagamoyo, alafu
Kwa hiyo waliamini kwamba ukikaa hapa siku 2 siku 3, ukakula
ah.
wanachukuliwa na vyombo mpaka hapa.
kidogo na maji kidogo, wewe unakuwa
Ah.
Wakifika hapa walikuwa wanakaa kwenye hivi baadhi ya vyombo.
slow, baadaye kupelekwa sokoni kwa.
Hivi vyombo
Ah.
Hapa chini walikuwa wanatumia kwa ajili ya kujisaidia toilet.
viko vyumba vipo kama 15 wakati ule, lakini
Kwa walikuwa wanalala hapo
Mm, mm.
baada ya kusimamisha biashara ya watumwa wakaacha vyumba viwili tu.
hivi peke yake. Kwa hewa na mwangaza
Ah.
Kwa hiyo chumba hichi hapa walikuwa wanaweka wanaume 50 na chumba cha pili walikuwa wanaweka wanawake 75 pamoja na watoto.
ni kule kwenye chumba hichi Kwa hiyo chumba kilikuwa cha wanawake, hiki ni chumba cha wanaume. Lakini vyumba vilikuwa 15, sio
Ah.
Na pia kulikuwa kuna chumba hicho hapo kidogo kinachoangalia na mlango, hicho ilikuwa ni kwa ajili ya kiongozi wa watumwa.
viwili. Vimebomoa vingine wakabakiza kwa ajili ya kujifunza.
Ah.
Yeye alikuwa afungwe, hawa wengine walikuwa wanafungwa minyororo.
Ah. Mm.
Yeah, na hapa chini walikuwa wanatumia kama chooni.
Chini
Hapa walikuwa wanatumia kama choo.
hapa chini ilikuwa kama choo, na maana wanakunywa humu ndani.
Ndio. Yeah. Wanakuja kukojoa hapa.
Humu juu, humu ni kwa ajili ya kulala.
Huku juu kwa ajili ya kukaa au kulala watakapoamua wao, lakini hapa chini kwa ajili ya choo.
Mm. Mm. Okay.
Lakini bahari ilikuwa ipo karibu wakati ule, just hapo main road kulikuwa kuna bahari. Kwa hiyo kama mto, maji yakijaa yalikuwa yanakuja huku na kuondosha uchafu ule,
Mm. Oh, kwa maji yalikuwa yanaingia mpaka humu ndani.
yanaingia ndani na kutoka.
Kwa hiyo wafungwa akilala hapa juu, eti wafungwa nani, watumwa akilala hapa juu, ambao hiki chumba cha wanaume 50.
Wanakaa hapa juu watumwa wanaume 50. Ndio.
Ile eneo imagine wana 50 mwanangu ni wengi.
Wengi sana,
Wewe fikiria sisi wawili tuna sweat. Je, kipindi hicho ilikuwa na inakuwaje?
50 sio poa.
Alafu ndani ilikuwa hata taa umeme hakuna huko.
Kulikuwa giza.
Giza.
Kulikuwa ni giza tupu.
Ndio.
Du.
Kwa hiyo hapa akijisikia haja anakunya hapa, anachuchumaa chini hapa.
Ndio.
Alafu baada ya hapo tayari wanaenda zao mpaka anaondoka.
Ndio. Wanaenda. Ndio. Ndio.
Na hiki chemba ya hapa ni kwa ajili ya kiongozi wao.
Ya kiongozi wao alikuwa anawatenganisha wanawake na wanaume.
Ah, okay.
Ndio.
Tuendelee.
Kwa hiyo hizi chemba zilikuwa kama vyumba vya kwenye boti ambavyo walikuwa wanasafirishwa nje ya hapa. Kwa wakinunuliwa, wengi walikuwa wanapelekwa nchi za Uarabuni au wanapelekwa nchi za visiwa ambao walikuwa ni makoloni ya Wareno au Wafaransa.
Mm. Mm.
Ya, walikuwa hali hiyo.
Mm.
Kwa hiyo huku walikuwa kama wanajaribiwa, walikuwa wanakaa siku 3, kama wataweza kupona, wanaamini kwamba wataweza kupona kwenye bahari, kwenye vile vyumba vya meli, kwa sababu vyumba vya meli vilikuwa ni saizi hii, kwa sababu walikuwa wanakimbia kuwakwepa Waingereza ambao walikuwa wanasimamisha biashara ya utumwa.
Mm. Ah. Saizi hii. Mm.
Wakikukamata na watumwa wanakunyang'anya, kwa hiyo inakuwa kwa kweli ni hasara.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walichokuwa wakifanya, chini ya meli walikuwa wanaweka watumwa, juu walikuwa wanaweka bidhaa nyingine za Afrika kama pembe za ndovu, pembe za kifaru ama madini ambao wana bidhaa zote spices ambazo wanatoka nazo Afrika.
Wanachukua.
Kwa hiyo hivyo ndio walikuwa wakifanya.
Kwa hiyo ukisurvive hapa na maana uko kwenye meli una survive.
Wanaamini kwamba unaweza kusurvive kwa sababu ni mazingira yale yale, unakunya humo humo.
Na ni magumu.
Yeah.
Mm.
Ndio.
Sasa Rashid Najashi.
Yeah.
Hello. Hello. Tuendelee.
Sawa.
Mm.
Kwa hapa tunamaliza, labda kama una swali lolote.
Swali ambalo nilikuwa nazungumza kwamba nasikia hapa kulikuwa kuna andaki ambalo lilichukua wafungwa wakipita chini kwa chini, chini kwa chini kwenda karibu na bahari kwenye sehemu ya hiyo pa kwenda kupakiwa kwenye ngome kongwe. Ni kweli?
Hapana, hapa hakuja kuwa na sehemu kama hiyo, labda kwa sehemu nyingine.
Eh. Mm. Mm.
Hii ndio sehemu ya soko kubwa la East Africa.
Mm. Ambayo nasikia sio hapa lakini iko humu ndani ya kanisa kwamba linatoka hakuna.
Hakuna hicho kitu.
Okay.
Sehemu iliyokuwa hapo, biashara ya utumwa ilifungwa mwaka 1873, lakini sio kwa matakwa yao kwamba walitaka Waarabu wasimamishe biashara ya utumwa.
Mm. Mm.
Kuna sehemu inaitwa Mangapwani.
Mm.
Mangapwani ndo kuna handaki, sio la kutengeneza handaki la Tengeneza wenyewe na maji. Kwa hiyo lilikuwepo handaki ambalo unapita unaenda kutokezea pwani kabisa kwenye maji.
Pwani. Okay.
Kwa hiyo hapa hapana.
Hakuna.
Kwa waliposimamisha huku walifanyia Mangapwani mpaka mwaka 1909.
Mwaka 1909 ambao ndio pale tumeona mwaka 1980 pale nje kuna bango ndio jengo
Wapi? Bango mwaka 1800
mwaka 1800 mpaka mwaka 1909
ndio utumwa ulisimamisha, lakini soko hapa lisimama mwaka 1873.
ulisimamishwa. Ah, okay. Na hili eneo la kanisa hapa lijengwa mwaka gani?
Eneo la kanisa lilikuwa eneo la wazi, lakini baada ya kusimamisha tu biashara ya utumwa mwaka 1873, mwaka huo huo miezi 6, kwa sababu soko lilifungwa miezi 6, alafu miezi 6 baadaye mwezi wa 12 ndo wakaanza kujenga kanisa kwenye sehemu ambayo kulikuwa kuna soko la watumwa.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kumalizia kanisa lilimalizika mwaka 1880. Lakini hili jengo la hospitali hapo juu lilijengwa mwaka 1877,
Okay.
miaka 4 baadaye.
Baadaye. Haya guys, wewe ndio unajua pa kutupeleka sehemu nyingine.
Tunaenda kanisani.
Kanisani. Sawa, let's go. Tunakwenda kanisani. Hapa ni sehemu ambayo wakikaa wafungwa kama mnavyoona watumwa. Hii ni sehemu yao ambayo walikuwa wanakunya, wanalala juu hapa.
Alafu maji yalikuwa yanapita chini yanaondoka chini.
Maji yanapita chini yanaondoka. Hapa ni sehemu ambapo akilala huyo mwingine. Huku ni chumba cha wanaume.
Hapa alikuwa na kiongozi wao mkubwa, watumwa, kiongozi wao.
Kiongozi wao mkubwa watumwa. Okay, sawa. Wenzetu. Sorry. Yeah.
Excuse me, sir. Kwa hii ilikuwa ni hospitali.
Ah, hii ilikuwa ni hospitali. Okay.
Kaa huku umeingia michanga sasa. Naona kwa ajili ya kupita.
Kwa soko la watumwa lilikuwa ni sehemu ya wazi kabla ya kujengwa kanisa. Kwa huu ni mfano wa soko. Watumwa wote walikuwa wanakaa chini kwenye soko.
Aha.
Halafu mtu mmoja anachukuliwa anafungwa kwenye mkunazi.
Mkunazi ndio huu hapo.
Mkunazi sio huo. Huu ni mkunazi, lakini sio huo ambao walikuwa wakifungiwa hapo.
Eh. Ah.
Kwa walikuwa wanafungwa na kuchapwa mijeledi. Kwa hiyo wanaangalia utaweza kustahimili kuvumilia yale maumivu.
Ah.
Kwa hiyo ukilia pesa yako inakuwa ndogo, usipolia pesa yako inakuwa kubwa.
Ah. Ah. Ah.
Kwa hiyo watu wengi ambao walikuwa wanalia walikuwa hawanunuliwi. Wale ambao walikuwa hawalii ndio walikuwa wananunuliwa. Kwa hiyo kama hujanunuliwa unarudishwa chini kule kwenye mahandaki chemba, halafu unarudi tena sokoni.
Chemba kule.
Kwa hiyo kama hautakuwa haulii wewe utakuwa ni kila siku unachapwa mijeledi na kurudishwa kule.
Na kurudishwa kwenye lock up.
Kwa hiyo ni bora tu uvumilie, alafu unachapwa mara moja, unanunuliwa, inaisha, kuliko kuendelea kuchapwa kila siku. Na alikuwa inauma, wakati mwingine inatoka na damu, nini, sio kitu cha kuja kila siku.
Da.
Kwa hiyo sehemu ni pale ambapo kanisa lipo sasa.
Okay.
Tunaenda kuingia kanisani, wenyewe wanatumia kusali bado.
Sawa.
Kwa hiyo kanisani wanaume wote wanatakiwa wavae kofia, hawavai kofia.
Avae kofia.
Sija anavua kofia na ambao aweke kofia kwanza.
Tunaingia kanisani
It was originally from London. And then construction took 7 years. So there was time he missed his family, then he went back to London for holidays. So the British left under the
Kwa hiyo hili kanisa linaitwa Anglican.
Anglikana.
Yeah, Anglican ni kanisa lilitokana na Waingereza.
Ah.
Yeah, kwa hiyo limejengwa miaka 7 mpaka limekamilika mwaka 1873 hadi mwaka 1880. Tuna material wamechukua Italy, hizi marumaru, hizi nguzo na hivi vioo vya rangi vimetoka Italy. Hizi nguzo hapa ziko 12 kwa ajili ya mitume 12 wa Yesu, lakini hizi nguzo ziko chini juu, zimetengenezwa kimakosa. Kule kwenye box kunatakiwa kuwe chini, na huko kwenye round kunatakiwa kuwe juu.
Ah.
Ni makosa kwa sababu kiongozi engineer alikuwa hayupo, aliondoka. Kwa walivyorudi wenyewe wakaona wametengeneza kimakosa. Lakini ukiangalia kwa makini walikuwa na point ya msingi.
Ah.
Huku juu ni kupana kuliko kwenye kitako chake.
Kuko kitako chembamba,
Kwa hiyo wakaona huku ni sahihi kuweka chini kwa sababu ni kunene.
Ala.
Ndio.
lakini huku ndio injinia angekuwepo huku itakiwa kwa juu.
Kuwe juu, yeah.
Aha.
Sawa, tuendelee.
Kwenda mbele. Sinisija nichukue. Kwa hiyo kuchukua.
Mimi nashika wewe na yeye.
Eh. Eh.
Kwa hiyo hapa mbele kuna picha hizi mbili. Picha moja ya kaburi la injinia wa hili kanisa. Pia alikuwa ni askofu kiongozi wa kanisa. Alizikwa, alikufa miaka miwili baadaye baada ya kuanzisha kanisa kutokana na mshtuko wa moyo.
Sogea karibu tupate sauti, tusikie sauti.
Kwa hiyo
Sauti nisogee.
Yaani tuchukue vizuri.
nyuma ya madhabahu ndo kuna kaburi la huyu Webster ambaye ni Mwingereza, nyuma ya ile madhabahu.
Nyuma pale.
Na mbele ya madhabahu kulikuwa ndo kuna mkunazi ambao walikuwa wanachapa mjini. Kwa hiyo ile ni picha ya sehemu ambao wameweka kama alama kwa ajili ya mti ambao ulikuwa uko pale, mkunazi. Na pembeni hapa kuna msalaba ule mdogo karibu na ile nguzo nyingine. Huu msalaba unaitwa msalaba kwa ajili ya Livingstone. Moyo wake ulizikwa kwenye mti, alafu baadaye ule mti ukakata tawi lake na wakatengeneza ule msalaba kwa ajili ya kumkumbuka. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo alikuwa hamasa au chachu ya kuanzisha wamishonari kujenga hili kanisa na kujenga baadhi ya majengo hapa. Kwa hiyo yeye alitumwa na Uingereza kuja kutafuta chanzo cha mto Nile na kuangalia discoveries ambazo atazipata Afrika. Kwa hiyo yeye ndo aligundua chanzo, aligundua maporomoko ya maji ya Victoria ambayo yako Zambia na Zimbabwe. Kwa alipokuwa Zambia na Zimbabwe alikutana na watumwa ambao walikuwa wanaletwa Zanzibar. Kwa hiyo akawafuata wale watumwa mpaka Zanzibar, akaona soko hili na akaamua, alihitaji kusimamisha biashara ya utumwa lakini alikuwa hana. Kwa hiyo akaenda Uingereza, akaongea na vyuo vikuu viwili, Cambridge na Oxford, wakaunganisha nguvu, wakatengeneza missionary ambao huyu bwana hapa alikuwa anafanya kazi chini yake. Kwa wamishonari ambao Livingstone aliwafanya waje Afrika ndio alikuja kujenga hili kanisa. Kwa alipokufa, Uingereza ilikuwa inahitaji mwili wake waende wakauzike nyumbani. Kwa hiyo alipokufa walipasua ule moyo, mwili na moyo na roho ya ndani, wakazika chini ya mti Zambia, lakini mwili wake ukapelekwa Uingereza. Kwa mwaka 1901 wakakata ule mti tawi, wakatengeneza ule msalaba kwa ajili ya kumkumbuka Livingstone.
Na zile nguzo 12 zile zile za juu.
Kule juu kuna 12 pia na hapa kuna 12. Kuna pia makabila 12 ya Waisraeli.
Hapa.
Hapana, kawaida kwenye Biblia kuna makabila 12.
Sawa, kabila 12.
Inawezekana sehemu kubwa ni kwa ajili ya makabila 12 ya Israeli. Na hapa kuna kinanda ambacho kinatumia upepo, hakitumii spika. Kwa hiyo
Hizi.
kila key ina pipe yake ambayo inatoa hizo sauti.
Aha, ni zile kule juu kule.
Hicho kinanda kimeletwa kutoka Uingereza,
Juu kabisa kule. Ni zile pale. Hizi.
Okay.
Ndio vinanda hivyo.
Ndio vinanda.
Na wanasema wametoka na
kimeletwa kutoka Uingereza. Walikuwa hawana mpango wa kukileta, lakini walikileta wakaamua kupasua hapa na kutengeneza chuma kwa nje kwa ajili ya kinanda.
aha. Aha.
Kawaida Uingereza pipe organ wanaweka nyuma ya kanisa, lakini wameamua nafasi ya kutosha, wakaamua kupasua hapa kutengeneza
Haya. Na kinafanya kazi mpaka leo.
mpaka
Kila Jumapili kinapulizwa kwa upepo yani.
wamejaza kwa feni ambayo inajaza boksi la hewa.
Aha.
Kwa hiyo ukipiga ni kama unapuliza. Kwa hiyo ile hewa inatoka kwa msukumo, inatoa sauti.
Ah. Oi, oi. Assalamu alaikum. Hello.
Ya l'église. Ça, c'est plus même manière avec la
Mambo vipi? Eh? Tuko Stone Town kwenye kanisa la Naam, tuendelee. Endelee. Siga karibu angalia nini hapa?
Ah.
Toa loudspeaker simu yako hiyo.
Kweli. Ah.
Hii ni kumbukumbu tu. Hizi sanamu zimetengenezwa Bagamoyo mwaka 1997.
Mm.
Zimetengenezwa na Clara Solas ambaye ni designer kutoka Sweden.
Mm.
Hii ni minyororo halisi, na huyu ni kiongozi wa watumwa ambaye alikuwa afungwa, na huyu hapa, hawa tu ni watu wa kawaida.
Mm. Ah.
Kwa hiyo hii ni minyororo halisi ambayo wakitumia wakati ule, na hizi sanamu zimewekwa hapa chini kwa sababu wana shule hapa, wakaamua kuweka chini ili watoto wasiweze kuzichezea.
Mm. Mm. Aha.
Kwa hiyo kama kuzilinda tu basi.
Okay. Kwa kumbe jamaa mwanangu analinda watumwa alikuwa nayo alikuwa bouncer.
Ya, walikuwa wanatafuta mtu ambaye yuko very strong.
Yuko shababu ya. Aha, da mabinti wazuri.
Mm.
Kama yule kule mwanangu jicho mwanangu, una jicho siga yule.
Da bwana yule kula nyuma eh?
Ndio.
Wa alaikum vipi hali?
Yaani yule natamani kaa nikamchumu. Mzuri kweli.
Leta habari. Ah, fresh niambie.
Da, lo. Hapo na watu wa zamani wote wazuri.
Tuko Stone Town. Ngome Kongwe hapa, tupo kanisani hapa. Kwenye sehemu eh? Tuko huku Stone Town, Stone Town na Kariakoo, Stone Town, Stone Town, Zanzibar.
Tuko Zanzibar.
Sasa nitakuwa nimemaliza. Kuna sehemu pia kusoma nitasoma
Tumeingia lakini kaneti kikula shiki chini. Okay. Pankari. Oh, hamna nyingine na.
hapa, tunaenda kusoma
Tumeingia kanisani mle. Miaka mingapi ya?
namba sitawaongoza.
Number 3, 4, number 1. Yeah. No, ona kama hii jamaa kafungwa mti, alafu kafungwa kama imepitishwa puani, alafu mti umepita hapo. Ona jinsi wanavyofungwa. Waarabu sio wanatesa watu. Wanatongopea sio Waarabu.
Si wazungu
Waarabu hawajatesa. Sema watu ndio tumeshaandikiwa kwenye vitabu kwamba ni Waarabu, lakini si Waarabu.
hapo ile wanapita nani wao.
Waarabu walikuwa wananunua. Bado namna bado hajarekebisha. Hakuna, ni wazungu tu. Hata ukiangalia hii hapa unakuta ni hakuna ni sehemu. Yaani hapa nina simu mbili, moja na kuna simu moja Waarabu wakawatesa wa Afrika. Na Na vitabu ndivyo vilivyoandikwa eti. Hakuna. Hakuna. Piga. Haya, umeona hawa wengi unakuta ni wazungu. Umeona? Haya, kama hapo ukiangalia picha hii ya hawa watoto, waona jinsi walivyo. Huyu unaweza kuta ni mzungu. Umeona?
Stanley et Winston, c'était les deux boss du film. En fait, c'est un Winston, c'est pas Jonathan, et on l'a vu, effectivement, en fait, il n'a pas achevé le clip qui était trouvé son vidéo, donc il a aussi achevé le lac Victoria. Non, mais pas exactement où ça commençait, c'était ça le truc. Parce que j'ai entendu, c'est un peu après le lac Victoria, la Tanzanie, c'est
Naam, naam. Nakusikia, nakusikia. Basi poa. Ah, inshallah. Ah, tumetokea huko
Tumetokea tupo toka mwanzo.
Mwanza ya.
Nzuri, lakini umetake photo.
Ya, turudi. Photo sijapiga. Nimepiga video tu.
Mlango si
Eh?
inaonekana huu ndo mlango, mbona inaonekana kama kuna njia.
Itakuwa unaingia moja moja.
Eh?
Njia.
Ipo chini.
Eti eh? Unajua kile sio kila mtu anajua maana ya historia. Lakini mimi najua ulivyoniambia wewe ni kweli. Mbona ule mzee alikubali?
Mlango upo.
Upo eh?
Ambao ndio kutoka moja kwa moja.
Wengine unajua na kwa wageni wamekuja tu, lakini kama wamekuja historia wanakuwa hawaijui in deep, lakini wote hawezi kuongea story kama inafanana. Wale kule wajuu mwachukua.
Hii ni Zanzibar, story ya Zanzibar ya watumwa ndani ya Stone Town. Mabibi zetu, mababu zetu waliteswa na wazungu. Wazungu sema watu wanani wanaita Waarabu, wakisema Waarabu ni wazungu. Sinakwambia wewe soma utajua. Lakini kwa sababu tushamezeshwa vitu kwamba ni Waarabu ndio wamewatesa, basi ni Waarabu tu. Dada amecheka. Wazungu hawa ndio wamewatesa ndugu zetu hawa. Alafu anatusingizia Waarabu. Haki ya Mungu. Oh my God. Oya jamaa na chuchu ule.
Wewe sema ana mbaya, unaona sura yake.
Sura kama mimi za ndimu vile.
Sura mbaya lakini kifuani ana kitu mwili.
Chuchu mwiba. Siga nitakuhoji baadaye tulivyopita kote.
Utanioja? Okay.
Wewe si mkurungwa. Mzee alichanganyikiwa mzee yule. Mzee ana stress kibao.
Yule na mastress ile, kuna vitu inaonekana vinamharibu akili.
Vimchanganya.
Sawa.
Lile ndo kanisa lile. Steven Siga, kuna neno lolote la kusema?
Yeah. Hapa neno la kusema ni kwamba kwanza namshukuru Mungu na vile vile pia nimefurahi.
Sauti.
Nasema kwanza namshukuru Mungu kwanza kwa kutufanya wote tumeamka salama, wazima, salama salimini. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba katika maisha yangu tokea nizaliwe sijawahi kuja katika nyumba kama hii, nyumba ya makumbusho ambayo nilikuwa nasikia tu kipindi cha nyuma, lakini kwa hivi sasa nashukuru tuko Zanzibar, nimeweza kushuhudia yale yote ambayo huwa yanaongelewa kuhusu haya majumba ambayo yana historia ndefu kuhusu ndugu zetu wa miaka ya nyuma kabla sisi hatujazaliwa, wale ambao walikuwa wanakwenda kama watumwa. Kwa hiyo hiyo historia yote nilikuwa naisikia tu kutoka na watu wanavyohadisia, lakini hii leo mimi mwenyewe kwa macho yangu nimeshuhudia kila kitu kinachoendelea. Maana tumeingia kanisani, tumetoka kanisani, tumekuja katika jumba lenye picha za makumbusho, kumbukumbu za watu ambao walikuwa wanakwenda kama slave katika maisha yaliyopita kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi sana kuwa na Babu Seif kunileta katika sehemu kama hizi, na nimeenjoy a lot, nimeenjoy na najisikia vizuri na bado naendelea kuenjoy kwa sababu bado tours yetu bado haijaishia hapa, bado tunamwaga moto kama kawaida, moto tunamwaga. Wewe kama hujavaa viatu ukikanyaga ukiungua usitulaumu. Kwa hiyo bado tunaendelea, tupo katika tours ni Zanzibar, tuko vizuri, yani tuko poa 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 kabisa, fresh sana, niko salute, yani tuko pamoja.
Pamoja sana.
Endelea, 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 endelea.
Ni vizuri kwa sababu unajua tour ya Zanzibar sio tour ya kitoto, ujue jamani. Ujue mtu unaweza ukachukulia kwamba hapo tu Dar es Salaam tu Zanzibar, lakini ukija huku Zenji ndio utajionea mambo jinsi yalivyo. Huku ujue kama ile, kama tuseme kama mbele, naweza nikakwambia hivyo kwa sababu discipline, mji msafi, mji mzuri, umependeza. Wadogo wanaheshimu wakubwa, wakubwa wanaheshimu wadogo. Hakuna zile tabia za kijingajinga kama matusi kama kwetu, kila saa unasikia mtu kamtukana mtu. Huku mimi tokea nishuke Zanzibar sijawahi kumsikia mtu anamtukana mtu. Kwa hiyo kuna heshima kubwa sana, kuna maadili mazuri. Kwa hiyo na nyinyi ambao hamjawahi kuja Zanzibar, na wakaribisheni, njooni mtembee. Zanzibar ni kuzuri kusema kweli. Kama unaitumia nafasi hiyo kama all day kuja Zanzibar utaenjoy. Yaani kuna heshima ya hali ya juu kusema kweli, yani heshima kubwa ambayo yani mimi mwenyewe nimefurahi, nimeona da. Na sisi kama endapo tungeiga kuwa kama watu wa Zanzibar. Unajua tokea nije Zanzibar nimeona kuna utofauti mkubwa sana, tofauti na sisi kwetu Dar es Salaam kidogo. Kule kidogo discipline kuna kwa hamna, kwa sababu watu hujui hawaendi sawa na maadili, watu wanatukana tukana ovyo. Unajua kitendo cha wewe unapita njia unasikia tusi kubwa mtu katukana, wewe kama binadamu uliokamilika inakuwa ni kwa kweli sio kitu kizuri, na utapendelea kusikia matusi ukiwa unatembea. Lakini kwa Zanzibar kitu kama hicho hamna. Kwa hiyo Zanzibar ina itikeli nzuri, ina tabia nzuri, wageni wanakaribishwa na wageni wanapokelewa vizuri, wanajisikia wapo kwao, kama mimi najisikia nipo kwetu, kwa sababu ni Zanzibar na Dar es Salaam ni kitu kimoja. Kwa hiyo anisema huku bwana, itikeli na respect ndio imeongoza, kwa sababu kama nilivyokuambia, heshima imeshika mkondo, imeshika mkondo heshima, yani respect each other, mother and father. Kwa hiyo yani kwa kweli yani da, yani big up sana kwa kweli. Yani hapa yenyewe BAB SEIF natamani nimwambie bwana tuendelee kukaa hata mwezi mzima. Kwa sababu mambo ya urojo, oya sio poa, ujue urojo. Tunakula urojo. Urojo, umeshawahi kula juisi ya tende? Juisi ya tende ile, yani juisi ya tende unakula na kijiko.
Sio kwa mrija.
Sio kwa mlija. Sisi tumezoea mlija, huku tunakula na kijiko juisi ya tende. Oya sio poa wanangu. Oya big up sana lakini.
Kwa nani hapo jinsi tena kunywa?
Kwa yule bonge yule anaitwa Amuli, yule bonge.
Amuri.
Amuli.
Ala.
Huyo Amuli ukiingia kwake mimi mwenyewe nitaka nisiondoke pale.
Eh.
Walai wa bilai nitaka nisiondoke, nitakwambia bwana Sefu mimi siondoke hapa, labda uje na tractor hapa. Uje na kijiko labda ndo nitatoka. Maana da huyo Amuli sio poa ndugu zangu. Tokea nizaliwe sijai kumuona. Mkemia kuhusu masuala drinking. Hapo unakimbia.
Eh?
Unakimbia, Amuli ametisha. Hapa yenyewe leo asubuhi alfajiri nilipoamka, kabla sijanawa uso nitaka nimwambie Sefu turudi kwa Amuli kwanza.
Eh. Lakini hapa ni karibu kwa Amuri, tukaenda.
Ni karibu eh?
Eh.
Basi kumbe kama karibu basi inabidi tu tufupishe ratiba za kwenda sehemu nyingine.
Tukagonga glasi moja kwanza.
Tukagonge glasi moja ile itafanya hata Steven Seagal anakopo active, anakopo ile full makodinda mako stamina hapo ile skangaga. Si umeona mwenyewe hapo unasema hapa karibu mzuka umepanda.
Eh. Eh. Aya.
Kwa hiyo yani bora twende kwa Amuli BAB SEIF kwa sababu da yule jamaa bwana anatisha kusema kweli.
Eh.
Mbaya sana vitu vyake.
Eh.
Vitu vyake. Alafu sasa anakutengenezea vitu alafu anakuambia hichi usitumie kwa sababu ya kipengele hichi.
Eh.
Hichi hapa tumia ili kusudi maisha yaendelee, lakini siku ukiwa katika kipengele hichi umekitimiza.
Kipengele kipi sasa hicho?
Sasa kipengele cha kumwaga moto.
Cha mke.
Cha mke, yani kipengele cha mke. Kuna juisi hapo unaambiwa ni kama una mke haitakiwi uzinywe. Na yeye akuuzii hata umpande dau vipi, hata umpe shingapi. Mimi mwenyewe nimeshuhudia kamkata hauzi.
Auzi. Mpaka una mke.
Yaani uwe na maelezo ya kutosha, uwe na kithibitisho cha kutosha kama wewe una mke ndo anakuuzia hiyo juisi na umeoa.
Na umeoa.
Sio tu useme oh jamani na kichenchede sijui au ile mchepuko afu ukanunua juisi, yeye anakuwa hakuuzii kwa sababu anaogopa.
Eh. Eh.
Keshawauzia watu kama hivyo afu wale michepuko yao hawajakuja afu wameenda kufanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo anaogopa kufanya hivyo, lakini yeye vile vile yani anafanya kazi yake kwa ufanisi, anafanya kazi kwa kujitambua, yuko vizuri. Kusema kweli, ili akuuzie ile juisi ambayo lazima uwe na mke, inatakiwa uwe na maelezo ya kujitosheleza na yeye mwenyewe ajihakikishie, ajiaminie, ndo anakuuzia. Lakini hata kama ukija na hela, hata kama ile hujakuja na maelezo ya kujitosheleza, kwa kweli kijiti Bwana kile kijiti hapa.
Alafu kuna kile kijiti kile.
Oya, kile kijiti. Kile kijiti kile noma nacho kile. Ah, kile noma mwanangu. Je, jana wa.
Steven Seagal jana kaala kwa tabu sana.
Ngoja nikwambie. Oje bwana, jana bwana kusema kweli dai bwana ule mzee kweli ule da. Alo.
Yo yo yo. Salama.
Kile kijiti mimi nimekula viwili.
Na rekodi kwanza hapa. Tuendelee Siga.
Mimi nimekula vijiti viwili tu. Bwana lakini vimenisumbua bwana mwanangu yani.
Vijiti viwili.
Vijiti viwili tu kwa sababu mimi kaniambia wewe Siga wewe una mke, kwa hiyo wewe huwezi ukala vijiti vingi.
Kula kimoja tu.
Nitakupa tabu. Kula kimoja. Alafu sisi tukawa tunamletea ubishi, tunaona kama huyu mzee msanii tu. Kwa hiyo nimekula vile viwili lakini baba nimeteseka. Hesi ndio nikawa namkumbuka yule tulokutana naye barabarani yule.
Oya.
Oya.
Waambie wasisahau kusubscribe channel yetu kwanza.
Oya ndugu zetu, kama kawaida tunawaomba sana nyinyi ambao mnatufuatilia katika chaneli yetu ambayo ni chaneli ya Babu_Sefu. Vile vile msisahau mnapokuwa katika chaneli yetu msisahau kusubscribe na vile vile kushare katika makundi mbalimbali ili kusudi our channel to be viral. Yani tunawapenda sana, lakini hicho cha kusubscribe ndio kitu ambacho kizuri na ndio support kubwa, nayo inatufanya na sisi tunakuwa active. Vile vile kama nilivyoelezea, msisahau kushare katika magrupu mbalimbali, maana kuna magrupu mengine bado hajapata kutufahamu kama kuna channel ya BAB SEIF na tunaongelea maisha ya ughaibuni na akiwepo Steven Seagal pamoja na wengine ambao walifuata baada ya Steven Seagal. Kwa hiyo tunaombeni muwe katika channel yetu, msitusaliti na wala sisi hatuwasaliti, tuko pamoja sana, tunawapenda. Lakini kwa sasa hivi bado tupo Zanzibar, bado tupo Zanzibar, ila tutakuwepo live BAB SEIF eh?
Ya, tutakuwa live ya.
What time?
Yeah. Steven Seagal.
Yeah.
Huyu ndo Steven Seagal, mzee wa maisha ya ughaibuni.
Yeah.
Alipanda meli bila kulipa. Oya Siga, bonyeza hapa kwenye nyekundu mwanangu.
Kwenye kundu eh? Ah, okay.